Ni swala ambalo linakuja kwa kasi ili kulinda hadhi ya ligi yetu na mapato yake. Asante.
Kweli kabisa. Charles Abel umesema jambo umesema jambo ambalo lipo la kweli na ni hatari ambayo inanyemelea mpira wetu, ambalo sasa halifichiki tena, kwa sababu linazungumzwa na kuzungumzwa na kuzungumzwa, japo wenzetu washapiga hatua sana nchi za wenzetu, manake mpaka mchezaji anaweza akafuatiliwa akaonekana na akachukuliwa hatua. Kwetu hatujafika huko bado, lakini hili swala ni kwamba lipo katika kanuni tayari, limeingizwa kwenye kanuni zetu na tutaongeza nguvu kulifuatilia, japo katika ufuatiliaji huo hauhitaji viongozi tu peke yetu huku, hata nyinyi Ndokejo una nafasi vile vile kupigana mambo ya beti yasituharibie mpira wetu, kwa sababu kama nilivyokuambieni hapa, mpira ni ladha. Sasa ladha ikikosekana, ikiwa vijana wetu wakiingia kule ndani, sasa kama tunavyosikia, manake wakati mwingine labda watu inawezekana yapo kwa ukubwa huo, inawezekana watu wanaongeza chumvi, lakini ile jambo lipo. Manake bila kukubali tatizo huwezi kulitatua. Kwanza tulikubali kwamba tatizo lipo, lakini kumbe sote kwa umoja wetu. Hili jambo halitaki viongozi tu, kwa sababu mpira wetu ukifa, nyinyi vijana, mpira wetu ukishakuwa wa ovyo. Kama kuna wengine wadogo zenu mmewacha shule ambao wanasomea kazi za uandishi hivi, watakuja kukuta nini huku tena? Watakuta tena limebakia labda jeneza tu, hakuna kitu. Kumbe tukipambana wote, hii industry yetu ikawa kubwa zaidi. Wakati na sisi viongozi wenu tunapambana, kwa sababu kama ujuavyo betting kwetu ni biashara halali, lakini sasa umwingiliani wake na katika mpira wetu sasa ndo unatuharibia. Japo hatuna ushahidi, siwezi kusema, siwezi ile biashara watu, siwezi kusema kama unaharibu, lakini kwa maneno kwamba kuna kensa inaanza kuingia ndani ya mpira wetu. Lakini hilo tunalifanyia kazi, lipo ndani ya kanuni, tutashirikiana na taasisi nyingine pamoja na nyinyi, tutapambana nalo ili jambo lisituharibie mpira wetu, ili tusonge mbele zaidi.
Asante sana.
Asante. Mimi na wenzangu hapa kama nilivyosema, hatukubebeshwa mzigo mkubwa wa kutaka kuchukua mpira wa Tanzania wote kwa juu ya mabega yetu, hapana. TFF ipo inashughulikia kila program za kuendeleza vijana, mipira ya wanawake, timu ya taifa zipo zinaendeleza. Huku hatuna jukumu hilo. Jukumu letu ni ligi zetu tatu kuwa bora zaidi, kupata maslahi zaidi. Lakini maslahi zaidi ndani ya mpira, mpira ni mchezo ambao unataka ushindani. Wanasema kama ile ladha. Siku moja niliwahi kusema tunakosa ladha ile ya mechi, wakati mwingine unaondoka. Kuna mtu akanikosoa Kiswahili ananiambia huko sawa, ladha inapatikana mdomoni. Lakini mimi niliona bado mimi nikambishi ndani ya moyo wangu nikiamini kwamba bado mpira una ladha. Ikiwa unakwenda uwanjani ukiona mambo yanakwenda sivyo ndivyo, unakosa ile test ya mpira. Sasa mimi nikiwa sponsor namba 3 niko pembeni, nataka niingize pesa yangu pale kwenye mpira ambao nauona mpira wenyewe uko hauna ladha tena. Nikisema hivyo nafikiri na maana pana kabisa. Kwa hiyo lazima hili jambo sio la viongozi wa bodi ya ligi tu, sote kwa ujumla wetu. Huu mpira umekuwa namba 4 Afrika, si kazi ya bodi ya ligi, si kazi ya TFF. Mmefanya kazi kubwa sana nyinyi waandishi. Ukifungua simu yako unakwenda kwenye mitandao unakuta kazi yenu ipo. Ukienda kwenye redio ukifungua asubuhi tunaanza, wengine tunakwenda kazini tunaanza, ikianza kufika saa 1 tu tunakuta kazi yenu ipo. Kumbe na nyinyi mna mchango mkubwa. Aidha wote kwa pamoja, watoto wangu wengine wengi, watoto wangu nyinyi, kutoka leo kila mtu achukue jukumu la kupigania mpira. Ni industry kubwa. Vijana nyote hapa mpo kwenye industry ya mpira. Mpira huu ungekuwa haujafika hapa ulipo, ina maana nyote hapa msiko katika hii industry. Lakini tuna wadogo zetu wengine wanakuja, wengine wako nyuma yetu. Kumbe tuna nafasi ya kutengeneza kitu kikubwa zaidi katika mpira. Lakini tunapoona jambo si kwa ushabiki. Unajua nasi tuna ushabiki mwingi kwenye mpira wetu, of course si jambo baya. Japo wakati mwingine tunalitumia vibaya, lakini si jambo baya. Ushabiki ndio mpira wenyewe. Hatuzuii, hatusemi kwamba kuna klabu zina favor zaidi, hapana. Hatusemi kwamba labda watu kuna miemuko zaidi kwa zile klabu nyingine, hapana, hatusemi hivyo. Mpira kwa ujumla wake, mna nafasi kubwa ya kujenga mpira wetu, kuutoa hapo ulipo, kufikisha huko. Sisi kama viongozi tukiondoka hapa, atakayefungua simu yake ni kwenda kuangalia tu nini kimetokea basi.
Atakayekwenda kukipeleka huko, nini kimetokea, nini kimefanyika, ni nyinyi. Mna nafasi kubwa sana ya kuinua mpira wa nchi yetu. Mnapoona jambo haliko sawa, inapaswa tulikemee wote, kwa sababu nyinyi mna sauti kubwa sana ya kusema. Sisi viongozi utanioje mara moja tu. Wewe una kazi yako ya kuweza kuyabaisha Tanzania nzima. Ndio maana nikarudi pale pale. Kwanza turudi kwenye msingi, tuhakikishe wote kwa pamoja haki inapatikana ndani ya uwanja. Tukipatikana haki ndani ya uwanja, sponsors atavutika. Hakuna mtu ambaye anakuja mahala ambapo hapana haki, atakimbia tu. Kwa hiyo sote kwa umoja wetu, watoto wangu na naombeni na tupambane kuhakikisha mpira wetu unasonga mbele. Mmefanya kazi kubwa, hongereni, lakini bado si kwamba ndo tumefika mwisho, bado na nafasi ndefu zaidi ya kusogeza mpira wetu ufike mbali zaidi. Asante sana. Kweli mpira unahitaji kuutumikia. Kama ujuavyo, huwezi kupata hii nafasi ya kugombea bodi ya ligi au wajumbe wenzangu hapa bila kuwa kiongozi kwenye timu ya mpira. Ni kwamba lazima ujitoe huko ulipo ili kuja katika hizi nafasi kubwa kabisa za kutumikia mpira kwa jumla wake. Na kama ujuavyo, bodi ya ligi inaongoza ligi hizi tatu, ligi ya NBC Premier League, Championship na First League. Mpira kwa ujumla wake uko ndani ya mwamvuli mkubwa wa TFF ambao unaongozwa na rais wetu makini, ndugu Wallace Karia. Kwa hiyo upande wa hizi ligi ambazo zinasimamiwa na bodi ya ligi ambayo tumekasimishwa kuziongoza, nihakikishie tu jambo la kwanza, kama nilivyosema kwenye hotuba yangu fupi, mpira wetu unakuwa. Mpira wetu unakuwa kwa kila nyanja. Sasa hakuna tena, wanasema hakuna ambacho kinajificha. Sasa mpira wetu unahitaji kuboreka zaidi. Niseme moja jambo ambalo mimi na wenzangu hapa tutakuwa jambo la kwanza kulivalia njuga, kama nilivyosema awali, ni kuhakikisha kwanza haki inapatikana ndani ya uwanja kwa timu zetu. Nikisema hivyo na maana pana kabisa, kwa sababu ule ndo msingi wa kila jambo. Tukitaka sponsors, tukitaka kuwa na ligi bora, tukitaka kwenda mbali zaidi, tukitaka kuwa na wachezaji bora, lazima jasho lake mtu alilitoa uwanjani apate manufaa yake. Nikiwa na maana ya kwamba kidogo tuna, si sana, kidogo, kama unavyojua mpira sasa ni teknolojia. Ili kupata haki kuna wanaosimamia ndani ya uwanja, wanaosimamia haki, sheria 17, kila mtu apate haki yake. Lakini mpira ulioendelea duniani ni kwamba sasa ishaonekana uwezo wa binadamu umeanza kupitwa na hilo jambo sasa, lakini kwetu bado hatujafika huko. Kwa hiyo tunategemea wale wale watu wetu ambao wanasimamia, tutasimamia kwanza kuwapa mafunzo, kwa sababu wakipata mafunzo wakiwa na dhati ya kwamba wanataka kuendeleza mpira wetu, kwa sababu hilo jambo limewezekana ndani ya maamuzi ya haki. Tuna kijana mmoja ambaye sina haja ya kumtaja jina katika hao, ni ndo superstar wetu. Mechi ukimwona ameshika filimbi katikati, kila mtu anasema yes. Ukienda ukitazama, nakumbuka mwaka jana naangalia nusu finali ya Club Champion Africa, namuona alikuweko pale Cairo kama fourth official. Ni kwamba kuonyesha kumbe tunaweza. Sasa ule ndo msingi wa mpira wenyewe. Sasa jambo la mwanzo ni kwenda kuhakikisha kila klabu iwe kubwa iwe ndogo inapata haki yake ndani ya uwanja, ili mpira wetu ukisha kuwa tayari na ushindani ambao kila mtu apata haki yake, kila kitu kitakuja, sponsors watakuja, maslahi yataongezeka na mpira utakwenda juu. Lakini lazima kwanza uanzie kule chini kwenye mzizi. Kweli. Asante sana kwa swala zuri hilo ambalo rais alilionyesha hapa la kwamba kule kuja na kiongozi ambaye ana maagizo kutoka nje. Nafikiri mimi nilikaimu hii nafasi, nilikuwa makamu mwenyekiti wa bodi ya ligi kwa miaka 4 na uzoefu kidogo wa kiongoza bodi ya ligi. Kwa hiyo niko hapo kwa miaka 4 na hapa nikakaimu nafasi ya mwenyekiti kwa muda miezi 5 na huu wa 6. Na hilo jambo halikuwepo. Mimi nafikiri bodi ya ligi kuu inaongozwa na kanuni na taratibu ambazo hazitoi nafasi ya mtu kuleta mawazo yake au kuleta mawazo kutoka nje ya zile taratibu ambazo zilizopo. Hilo ni waahidi tu mbele yenu kwamba hilo halitotokea ndani ya uongozi wangu.
Tutakuwa na uongozi wenye uadilifu na uaminifu kwa mpira wa nchi yetu.